Katika miji huwa kunakuwa kuna matukio mazito, na moja kati ya matukio mazito ni kuonekana vitu ambavyo binadamu wengi wamekuwa hawajawahi kuviona, au aidha ni matukio ambayo ya ajabu kuwahi kutokea. Lakini pia soka limejaa miujiza na matukio yasiyosahaulika. Kuna magoli machache ambayo yamebakia kwenye historia ya mpira wa miguu milele na bila kusahaulika. Ukiwa nami bin_yusuf23 na kuletea moja kati ya magoli au matukio ambayo yameweza kufanikiwa au yameweza kutokea katika mpira wa miguu ambayo mpaka leo hii kwenye vichwa vya watu yamebakia kama historia. Namba 1 ni Diego Maradona, Hand of God, mkono wa Mungu. Tukio hili lilitokea mwaka 1986 katika robo fainali ya kombe la dunia dhidi ya England. Diego Maradona alifunga goli kwa mkono, waamuzi hawakuliona na goli likakubaliwa baadaye. Maradona alisema ilikuwa mkono wa Mungu, yani mkono wa kishujaa au mkono ambao uliweza kufanikisha kitu ambacho walio wengi hawakuona. Mfano kama referee naweza kujaji pia ni moja kati ya sababu ambayo imeletwa VAR duniani kutokana na matukio kama haya kutokea katika mpira wa miguu. Lakini nafasi ya pili ikishikwa na huyo huyo Diego Maradona, goal of the century, goli la century ambayo ni mwaka 1986 hiyo hiyo. Baada ya goli la utata, Maradona akawazunguka wachezaji 6 wa England kutoka katikati ya uwanja hadi kufunga. Hili ndilo goli bora zaidi la kombe la dunia, hakika goli la karne. Lakini namba 3 ikishikwa na Roberto Carlos, free kick dhidi ya Ufaransa ambayo ilitokea mwaka 1997. Je, umewahi kuona free kick isiyoeleweka? Roberto Carlos alipiga mpira kwa nje ya mguu wa kushoto kutoka mbali, mpira ukipinda kama umevutwa na sumaku na ukampita kipa wa Ufaransa. Mpaka leo sayansi haijapata jibu la mzunguko wa mpira ule. Lakini namba 4 ikishikwa na Lionel Messi, goli la solo dhidi ya Getafe ambayo ilitokea mwaka 2007. Hili ni goli lililofanana na la Maradona. Messi akiwa kinda wa miaka 19 alipokea mpira katikati ya uwanja, akawapita mabeki wote wa Getafe na kufunga kwa ustadi mkubwa. Huu ndio mwanzo wa utawala wake duniani. Lakini namba 5 ikishikwa na goli la Cristiano Ronaldo, bicycle kick dhidi ya Juventus mnamo mwaka 2018. Iliyo wengi wamekuwa wakilifahamu ili goli kama goli bora la UEFA Champions League, lakini wakati mwingine hata mashabiki wa timu pinzani wanaweza kukubali kipaji cha mchezaji husika, ambapo kama Ronaldo alivyofunga bicycle kick ya kushangaza kwenye robo fainali ya UEFA Champions League dhidi ya Juventus, na mashabiki wa Juventus wakashindwa kujizuia, wakasimama kumshangilia. Hili ni moja ya magoli bora zaidi ya UEFA Champions League. Lakini namba 6 ilishikwa na mchezaji mbabe zaidi katika mpira wa miguu Zlatan Ibrahimovic, goli hilo likiitwa overhead kick dhidi ya England mwaka 2012. Zlatan hakubali mipaka katika mechi ya kirafiki dhidi ya England. Aliona kipa Joe Hart ametoka golini na kupiga bicycle kick kutoka umbali wa mita 30, goli ambalo liliwafanya mashabiki wa England wakubali kipaji chake. Na hayo ni magoli machache kati ya mengi ambayo yameacha historia kwenye soka. Wewe unakumbuka goli gani la ajabu ambalo hatujataja hapa katika magoli hayo 6? Tuambie kwenye komenti yetu hapo ya Lokoma TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment kupitia ukurasa wetu wa YouTube Lokoma TV, lakini pia unaweza ukatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram na TikTok kama Lokoma TV. Ulikuwa nami bin_yusuf23. See you until the next time.